Ambaye yeye ndiye kiboko ya yote. Hapa tunao suluhisho moja, ndio jina la Bwana, ambao ndio kiboko ya yote. Yoyote ambaye anasikia maumivu kwenye kitovu, kamata kitovu chako katika jina la Yesu. Tumbo na uzazi wa mwanamke unapona sahi kwa damu ya mwana kondoo. Uzao wako unapona. Oh, unapona, unapona. Hakuna yoyote ambaye amekufunga mwanangu, atakushikilia daima. Yupo Yesu wa Nazareti wa Galilaya. Rapa sanda rabashanda rabasaka. Oh, naona mtu anataka kutapika. Hiyo roho ya kichefuchefu iachilie mwanangu. Wamekulisha vyakula vya ajabu, nami ninatia moto katika uzazi wako, nami natia moto katika tumbo lako, nami natia moto katika tumbo lako. Fire, saidia pale kwa damu ya mwana kondoo. Fire kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo tumbo lako linapona. Huo uzazi wako unapona. Huo uzazi wako unapona. Huo uzazi wako unapona. Huo uzazi wako unapona. Tumbo lako linapona. Hiyo madhabahu inapigwa. Hiyo madhabahu inapigwa. Ni nani ambaye amechukua kitovu chako? Leo hii damu ya Yesu inapita. Ni nani ambaye amekufunga? Damu ya Yesu inapita. Fire, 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 fire. Kama ni waganga walikuchanja chale, kama ni marafiki zako walichukua kitovu chako au mashangazi zako, leo ninaachilia moto. Hakuna laana yoyote juu yako mwanangu. Kabla sijaweka mikono yako, anza kumshukuru Bwana kwa kinywa chako mwanangu, hapo ulipokaa.